Leo Septemba 18, 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Omari Issa kuwa mwenyekiti wa bodi ya TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Issa alikuwa mtendaji mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na uwekezaji wa miradi PDB. Amemteua Bwana Mahage Chande kuwa mkurugenzi mkuu wa TANESCO. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Chande alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kanda ya Afrika Mashariki na Magharibi wa MultiChoice Africa. Bwana Chande anachukua nafasi ya Dr. Tito Mwinuka. Namba tatu, amemteua Bwana Michael Minja kuwa kamishna wa petroli na gesi, Wizara ya Nishati. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Minja alikuwa mkurugenzi mkuu TIPA. Namba nne, amemteua Bwana Ferishemi Mramba kuwa kamishna wa umeme na nishati jadirifu. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Mramba alikuwa mshauri mkuu wa kiufundi TANESCO Training School. Amemteua Bwana Hassan Sefu Saidi kuwa mkurugenzi mkuu wakala wa nishati vijijini REA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Saidi alikuwa meneja wa kanda mwandamizi wa kanda ya Mashariki TANESCO. Bwana Saidi anachukua nafasi ya Bwana Amos Maganga. Uteuzi huu umeanza leo Septemba 23, 2021. Wakati huo huo, katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga amewahamisha watumishi waandamizi watano toka TANESCO kwenda ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ambako watapangiwa kazi nyingine kama ifuatavyo. Namba moja, Mhandisi Haridi James, naibu mkurugenzi mtendaji uwekezaji. Mhandisi Raymond Sea, namba mbili, naibu mkurugenzi mtendaji usambazaji na masoko. Namba tatu, Mhandisi Isaac Chanje, naibu mkurugenzi mtendaji usafirishaji. Namba nne, Bwana Nyeru Mwamaja, mkuu wa kitengo cha ununuzi. Namba tano, Bwana Amos Ndegi, mwanasheria wa TANESCO. Imetolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe.
Mimi naitwa Straton Raphael Mtei, ni mkurugenzi wa baa Smart Park Lounge iliyoko Banana, Ukonga. Tumeanzisha bonanza kwa ajili ya michezo mbalimbali, na kwa njia hiyo basi tutakuwa na uchangishaji wa damu kwa ajili ya mahitaji ya hospitalini, na tunahamasisha watu kuja kuungana nasi kwa ajili ya zoezi hilo. Tunaamini kwamba kufanya michezo ni afya. Tunawakaribisha, kutakuwa na surprise nyingi tu. Kutakuwa na baadhi ya wasanii, baadhi ya bendi zitakazotumbuiza uwanjani pale, na wakaribisheni muje tuungane pamoja kwa ajili ya kuchangisha damu. Kufanyika uwanjani kutakuwa na michezo aina mbalimbali, kutakuwa na kuruka kamba, kuvuta kamba, mipira, jogging na michezo mingine mingi. Kwa hiyo tulidhamiria kwamba baada ya kufanya michezo yote washindi watakuwa aina tatu: mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mshindi wa kwanza atapata zawadi, mshindi wa pili atapata zawadi na mshindi wa tatu atapata zawadi. Na waalikeni nyote tuje tushiriki pamoja. Tutaalika timu kutoka sehemu mbalimbali, Tabata, Kivule, Gongo la Mboto na sehemu nyinginezo. Ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi huu.